Kumekuwepo na migogoro ya miaka mingi baina ya wakulima na wafugaji kugombea maeneo ya kilimo na ufugaji. Hawa ni jamii ya wafugaji wa Kimaasai waishio katika kijiji cha Matebete kilichopo kata Itambolelo wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Wafugaji hawa wanamiliki kihalali eneo lenye ukubwa wa ekari 32,000 ambayo wameweka miundombinu ya maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo yao. Nadhani hawa wanaweza kuwa ni miongoni mwa wafugaji wa mfano katika jamii ya wafugaji maeneo mengi nchini. Mwenyekiti wa kijiji hiki Julius Tisho anaelezea namna ambavyo wafugaji hao waliamua kuandaa maeneo ya kunyweshea mifugo yao.
Iliandaliwa na wafugaji wenyewe kutokana na ukame uliokuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakaplani kutengeneza manani haya kwa ajili ya kunyweshea mifugo yao.
Unahisi yanatosha?
Hayatoshi, tunataka kuongezea. Kwa hiyo kila kitongoji tumeweka moja kitongoji hiki, mengine mawili yako kitongoji cha pili ambayo ng'ombe wengi wako kule. Lakini bado hayatoshi kwa sababu tuna ng'ombe zaidi ya ng'ombe 5,000 na zaidi.
Uwekaji wa matenki ya maji kwa ajili ya matumizi ulifanywa na wafugaji hao ambao mbali na kunyweshea mifugo yao ilitumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Hii tangi baada ya sisi wananchi kufanya mambo yao mpaka hayo juhudi zao mpaka yale ya kijiji yakapatikana, na mimi nikajikokota nikachepua maji pale ili nijisaidie. Kwa hiyo hii ni msaada yote ya kijiji ambayo ni nguvu ya wananchi wenyewe wote. Matenki mawili yakapatikana ya ranchi, na mimi nikachepua haya ya kwangu kwa ajili ya kumsaidia familia yangu.
Wakati wa kiangazi kumekuwa na matatizo ya maji tofauti na wakati ule wa masika. Hata njia za mito ambazo zimewekwa miundombinu ili kuhifadhi maji hukauka.
Unaona mazingira ya hapa, huu ndio mto ambao tunautegemea kwa wastani kuanzia mvua zikianza kunyesha. Tunajitahidi sana, unavyoona hivi limekauka, lakini wao wanajitahidi sana kutunza vyanzo vya maji kule mbele ili maji yasikatike kwa haraka. Kwa mfano huwa yanakatika mwezi wa 5, lakini huwa tunajitahidi sana kutunza mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 6 katikati au mwezi wa 5 mwishoni ndio unakuta hatua kama hii hapa ambao unapelekea maji. Kuna bwawa moja liko pale. Na huu mto kwa jina ambao sisi tunaita mto Muhongole.
Mwasisi wa kijiji hiki cha Matebete Mzee Polycarp Olekurupashi anaelezea namna wanakijiji hawa ambavyo wameamua kubuni kuwa na mabirika ya maji kwa ajili ya kusaidia jamii ya wafugaji na mifugo yao.
Tulipopata mradi huu tulibuni kwamba tuwe na birika za kunyweshea mifugo, na tukabuni kwamba hata mabomba ya watu ipatikana wananchi waliokuwa jirani wapate kuchota, na ng'ombe zinakunywa hapa na mbuzi. Hizi ng'ombe ni kwa ajili ya watoto wa shule na wazee. Makundi yale makubwa zimekwenda eneo kubwa la rangi kule kama Ronjo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu ya matumizi ya kiangazi kwa ajili ya wazee na watoto wa shule, ili na sisi tusihamehame. Wamasai tumekubali kuishi katika vijiji na hii kijiji imeandikishwa rasmi. Kwa hiyo tunayo mwenyekiti tunayo na mtendaji wa kijiji, tunaendeleza mambo zetu, na bado tunataka kuboresha haya mabirika, kuongeza na malambo. Kijiji na malambo mawili ya mifugo. Hii ni mabirika kutumia.
Hii ni sehemu tu ya mikakati ya wanakijiji hawa wa jamii ya wafugaji wa Kimasai waliopo kijiji cha Matebete wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Mkakati huu unaweza kuwa dira kwa vijiji vingi vyenye migogoro ya wakulima na wafugaji nchini. Serikali ichukue hatua kusaidia jamii hizi za wakulima na wafugaji. Kutoka hapa kijiji cha Matebete wilayani Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda.